For the public consumption. Gentleman is here.
Msanii Davido kutokea nchini Nigeria, ipo wazi kuwa ni msanii ambaye wanasema na roho nzuri sana, hasa kwa namna ambavyo anaishi na watu, anavyoishi na jamii, lakini pia mapenzi ambayo akivutiwa na kitu fulani basi atajionyesha kabisa. Na kuna watu ambao wanasema kuwa kuna muda huwa anajisahau ama ndivyo alivyo tu, yani huwa anajisahau kuonekana kama ni star mkubwa na kuwa na ubinadamu zaidi, hasa kwa kureact kwenye mambo mbalimbali. Msanii huyu kupitia interview ambayo amefanyiwa na Virgin Radio Dubai alikuwa akizungumzia namna ambavyo muziki wa Afrobeat umeweza kuchukua nafasi kwa sasa, hasa kwa kuzingatia kiulimwengu nje ya Afrika zaidi, na kuitolea mfano single ya Calm Down ya msanii Rema ambayo ilitoka mwaka 2022, lakini mpaka sasa kuweka historia kuwa moja kazi ambayo imekuwa na penetration kiulimwengu, na kusema kuwa hakutegemea kama kazi hiyo ingeweza kufanya makubwa kama hivyo, yani wimbo kutokea Afrika kuingia kwenye top 5 ya nyimbo kubwa kwa nchini Marekani, tena kukaa kwa muda mrefu zaidi ya miezi 5 mpaka 8 kwenye nafasi hizo 5 za juu. Davido kumtolea mfano msanii Rema, watu wameweza kuvutiwa na hili pakubwa sana, akisema kwamba hajaona ubinafsi wa kujizungumzia mwenyewe kwenye maendeleo ya muziki wa Afrobeat, kwani baada ya kumtolea mfano msanii Rema ndipo akajitolea mfano na yeye jinsi ambavyo pia amekuwa akisafiri for instance kwenda Dubai na kukutana na mafans wakireact juu ya nyimbo zake, hasa kwa kuonyesha makariri baadhi ya mashairi ya nyimbo zake. Lakini pia hii sio mara ya kwanza kwa msanii huyu kuweza ku appreciate ukubwa wa nyimbo za wasanii wengine. Kipindi ambacho Lauma Titi ilikuwa hit, yani ilikuwa kwenye upepo wake, Davido aliwahi kusema wazi kupitia Insta story kuwa CKay kwa sasa ndiye msanii namba 1 Afrika, maneno ambayo ni nadra sana kwa A-list artists kuona wakiwa appreciate wasanii ambao bado ni wadogo, yani wapo kwenye ranki zao, licha kuwa wamekuwa wakijitahidi kwa uchache wa nyimbo zao. Sikia hiki ambacho anakisema hapa Davido. Hii hapa ni SnS Management.
Like, for example, like, I'll tell you, years ago, I'd never ever think a Nigerian artist will have a top 5 record in America.
So true.
Rema has had the top 5 record in America for like the past like 8 months.
Yep.
Non-shaking.
Yep.
Everybody has dropped. He's top 5. You know what I'm saying? So this is something I remember coming to Dubai years ago and it's like, Habibi, I like if I tell you, say I love you. And I was just happy to see that. And then now it's just like, I landed today, and even the immigration was like,
Photos, photos, come over. Can we get a photo with Davido?
You know what I'm saying?
That's it. What a great
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.